Mtazamaji, kiongozi wa COTU Mheshimiwa Francis Atwoli amevunja kimya baada ya Raila Amolo Odinga kusema ya kwamba atakuwa anarudi kwenye maandamano iwapo serikali ya Kenya Kwanza haitateremsha gharama ya maisha. Na kulingana na chapisho la The Standard hapa nchini Kenya siku ya leo, Francis Atwoli amemuomba Raila Amolo Odinga ashirikiane na serikali ya Kenya Kwanza ili kutatua yale mashida ambayo Wakenya wanapitia kwa sasa hivi, kwa sababu maandamano hayatakuwa suluhisho sahihi. Na hivi ndivyo ambavyo lile gazeti limeweza kusoma siku ya leo. If you are on strike or demonstration, the question is, who are you accusing? The government, the employer, or the taxation? The taxation is a global thing. We have countries that are taxing more highly than Kenya. Na mtazamaji, kama venye umeweza kusikia ama venye umeweza kujisomea hapo kwenye screen yako, huyu Mheshimiwa Francis Atwoli anamwambia Raila Amolo Odinga hili swala la gharama ya juu ya maisha linashuhudiwa katika nchi tofauti ulimwenguni. Kwa hivyo haina haja yeye arudi kwenye maandamano.